Kuna kanamna fulani ambako kameendelea kuonekana sasa hivi ambacho ameweza kukaibua Zari the Boss Diaria, the Boss Lady, kuhusiana pia na kama kuna chuki fulani sasa ambayo ameanza kuionyesha wazi wazi kwa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. Na hii inakuja baada ya Zari kuposti kitu kwenye Insta story yake ambayo pia ilikuwa ni birthday wishes ambazo pia alikuwa anasherehekea juzi kati hapa birthday yake tunafahamu. Sasa ameposti clip ambayo anasikiliza wimbo wa birthday wa mtu mzima Harmonize, yule pale wimbo wa Harmonize ambao ameuimba maalum kabisa kwa ajili ya birthday. Sasa ukitaka kufahamu hilo hapo ambalo pia nimelizungumza hapa, ukitaka kulijua hilo ambalo nimelizungumza hapa kwamba sasa kumekuwa kama kuna chuki fulani hivi ambayo inaonyesha iko wazi kwa Zari kwa mzazi mwenzake. Kumbuke juzi Diamond ametoa ngoma mpya ambayo hii ngoma yake juzi kati ambayo ameiachia ni ngoma nayo ambayo inahusiana na mambo za birthday. Angeweza kushare kivyovyote vile, lakini pia angeweza tu kushare pia hata track ambayo Rayvanny nayo anayo ngoma ya birthday, lakini yeye ameenda moja kwa moja pia kushare hiyo clip ambayo anasikiliza, amesindikizia pia na wimbo wa Harmonize ambao ni wa birthday. Sasa amefanya hivi ili kwa maana gani? Huenda pia amefanya hivi ili kumkasirisha Diamond Platnumz aone the way ambavyo atareact, maana unajua kabisa kwamba Diamond na Harmonize ni paka na panya, ni watu ambao hakuna maelewano kabisa. Alafu tunafahamu Zari pia hajawahi kuwa na ukaribu na Harmonize hata kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz na Harmonize yupo pale WCB, na Hamo pia amewahi kukiri na yeye kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na Zari as a shemeji yake. Ni watu ambao walikuwa akimpa gwara tu, akipeana gwara basi fresh fresh, amepita ameenda, mambo zinaendelea. Sasa imekuwa vipi na imekuwaje mpaka Zari ameamua kwenda kuposti video clip afu akawa anasikiliza wimbo wa Harmonize? Ameshindwa kwenda kusikiliza wimbo wa Diamond ambao ameuachia hivi juzi kati ambao unahusiana na mambo za birthday, ama ameogopa kufanya hivyo kwamba akifanya hivyo ataonekana bado anashobwa, anamshobokea Diamond. Lakini hapana, kuna namna pia unajiuliza pia mbona amekuwa akiposti ngoma alafu anasikiliza pia nyimbo za Diamond, anaposti video clip huku akiwa anasikiliza ngoma za mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Why this? Kwa nini hii hapa ya ngoma ya birthday ameshindwa pia kuishare na yeye kuiweka? Au labda amekasirika sasa hivi kutokana pia na Diamond labda kuto kuishare birthday yake, kuto kumposti na kuto kumwish popote pale, au huenda amekasirika pia baada ya yeye kuwa anasikiliza nyimbo nyingi tu za Diamond akiwa hata na mtoto wake Tiffah, alafu mwisho wa siku Diamond akiposti anamtagi Tiffah peke yake. Hizi zote ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikapelekea yeye Zari, ama zinaonyesha wazi kabisa kwamba Zari ameamua kufanya hivyo kwa sababu hiyo hapo. Kuna ile namna ambayo imetokea kwamba hii ni chuki labda ambayo pia ameanza kuipanda na ameanza kuipandikiza kwa Diamond baada pia ya kuona Diamond hana dalili kabisa pia za kusema kwamba anaweza akamshobokea kivyovyote ama akamrudia kwa maana yoyote ile pale, kwa sababu unajua kutoka na kwenda kushare kazi ya mwanamuziki ambaye amewahi ama ambaye ni adui wa mzazi mwenzako, alafu na wewe unaenda kushare kazi yake, pia ni kitu ambacho kuna namna kinaleta sintofahamu na kinaweza kikaleta taharuki pia. Lakini kwa sababu bidada Zari ni moja kati ya macelebrity ambao wanapenda sana kuongelewa, huenda pia hii ikawa ni kiki kwake na kutafuta kiki ili na yeye pia aendelee kubaki kwenye reli na kubaki pia kwenye mstari, ama anataka aupate ukaribu na mtu mzima Makonde, ili pia wakikaa karibu, wakiunganisha nguvu pamoja, waendelee kutrend zaidi mjini na waendelee kubaki town na mambo mengine kaa hizo hapo. Kuna vitu vingi sana pia unaweza ukavifikiria baada ya Zari kuamua kufanya hiki, na unaweza ukawaza mambo mengi sana baada ya Zari kuona kwamba ameposti hiyo kitu na watu pia wamereact tofauti, ama pia watu watareact vipi. Yes, so ni moja kati ya vitu ambavyo bado unaweza ukawa unaendelea kuvitafakari kwamba inawezekanaje, yani inaweza ikawa vipi, yani ni kwa nini yani iwe hivi, yani why? Unajua, moja kati ya vitu ambavyo pia vimewa surprise watu wengi na kuwashangaza watu wengi sana ni hayo ambayo pia ameanza kuyafanya sasa hivi bidada Zari the Boss Lady, yani kiasi kwamba ameamua sasa kuanza kukaa upande wa Makonde, na huenda ameamua kukaa upande wa Makonde ili kuunganisha nguvu na wao wapate nguvu ya pamoja, ili mambo mengine pia ya wao na mambo yao pia yaweze kwenda kama vile ambavyo yeye anatarajia yawe, ama tu ni ushabiki wa kawaida. Huenda ukawa ni ushabiki tu wa kawaida ambao anautaka kuuonyesha kwa Makonde, lakini pia mtu anajiuliza kwamba haijawahi kuwa hivyo, yani hawajawahi kuwa karibu. Sasa huo ukaribu unatokea wapi kama hawajawahi kuwa na ukaribu yeye pamoja na Harmonize? So why now? Kwa nini sasa hivi? Na unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko very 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 very, yani sijui nisemaje, yuko very far na mzazi mwenzako, ana ugomvi mzito na mzazi mwenzako pia, hawajawahi kuelewana na hawana maelewano kabisa. Hajafikiria labda Zari kwamba huenda Diamond akakasirika ikamfanya pia na yeye akaamua kukata kabisa mawasiliano pamoja na Zari, yani Diamond akachukia kabisa na kuamua kukata mawasiliano. Unajua muda mwingine wanasema mapenzi sio vita, eh. Unaweza mkaachana na mtu lakini still mkaendelea kuwa na upendo, kuwa na amani, lakini sasa kama unaonesha dalili za kuanza kumwataki mtu ambaye mshakuwa naye in love, alafu baadaye pia ukaanza kuonyesha vitu ama kufanya vitu ambavyo unaona kabisa kwako vitamkata steam, kuna namna fulani pia kuna chuki ambayo inaanzaga kutengenezwa na kuna namna fulani kuna hasira huwa zinaanza kuibuka. Unajua ni bora mtu akakufanyia kitu ambacho ni cha ubaya mtu wako ambaye unajua kabisa huyu mtu simfahamu, simjui, ni mtu wa mbali, kuliko ukafanyiwa na mtu wako wa karibu. Hii inaumiza zaidi, eh. Zari na Diamond ni watu ambao tayari ni wazazi ambao wana watoto wawili. Unajua eh? Wana watoto wawili tayari, sio ni uzazi fulani, ni wazazi fulani ambao wamekomaa, ni wazazi ambao wameiva kabisa, yani wameiva sana. Sasa kama imetokea yeye ameamua kufanya hivi, ni kwamba pia anaamua kutaka kumkata simu Diamond Platnumz na mambo mengine kaa hizo hapo, lakini unajiuliza maswali pia, how inawezekanaje? Labda ameona kuna dalili yoyote Makonde anaweza akajiles kwake, kwa sababu naye Harmonize ni mtu wa kujifyatua, ni mtu pia wa kujilesi, unajua ni mtu wa kujilesi sana sana yani. Au huenda pia amemind kwa sababu Diamond hakumuwish birthday, na I mean, hata kama kumuish kwenye mitandao ya kijamii, lazima alimuish kwenye njia ya kawaida kabisa, maybe inbox, unajua maana I know kuwasiliana wanawasiliana. Ama mtu mzima Simba la Masimba Dangote aliamua kukaza na yeye kwamba simuishi kivyovyote vile pale, kwa sababu mimi nipo busy na Zuchu, kwa nini nimuishi birthday? Huenda pia ni moja kati ya kitu ambacho kimemkasirisha Zari, akaona okay, kwa mimi unanionaje au unanichukulia vipi? Yani unaona kabisa mimi ni moja kati ya mtu ambaye na share sana kazi zako, na share sana pia vitu vyako, nyimbo zako huwa nazisikiliza, lakini huwa hauriposti na umeshindwa kuni wish birthday. Sasa ngoja kwanza nifanye hili jambo. Ndio maana akaamua kwenda kuchukua ngoma ya Harmonize kuitafuta na kwenda kuitengenezea kwenye hiyo clip yake ambayo ameposti kuhusiana pia na birthday na mambo mengine kaa hizo. Oya, no mama Sera, no mama ze. Wewe una mtazamo gani juu ya hili? Wewe mfuatiliaji wetu ambaye unafuatilia Marjo Media, make sure umetuachia comment yako hapa kupitia Marjo Media kuhusiana pia na hiki ambacho umekiona. Mtazamo wako wewe ni upi? Ni sahihi Zari alichokifanya ama kwa sababu yeye ni shabiki wa muziki so anaweza akasikiliza muziki wowote, haijalishi mtu ana uadui gani na mzazi mwenzake, lakini yeye tu anaweza akausikiliza. Vile ambavyo wewe una feel na vile ambavyo pia unaona kwa mtazamo wako, usisite kutuachia na kutudondoshea comment yako hapa kupitia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari, mtoto dadake.